Wanaamini Mwenyezi Mungu, hawa Masuni na Mashia wote wanaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wote wanaamini kwamba Mtume Muhammad ndio wa mwisho na yeye ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim mpaka mwisho huko. Sasa wanaamini kwamba huyu ni mtume wa mwisho, na sio hivyo hivyo tu, wanaamini kibla ni kimoja. Makka ukielekea kuna Baitullahi Alharam, ile Alkaaba ndio kibla cha Waislamu wote. Hawa wanaamini hivyo, wanaamini mwezi wa Ramadhani kama hivi sasa tumefunga, wote wanaamini mwezi wa Ramadhani ni wajibu kufunga, kwenda hija ni wajibu katika mwezi wa Dhulhijja, sio siku nyingine yoyote. Na hali kadhalika wanaamini mambo ya halali na haramu na mengineyo na mengineyo. Sasa na vile vile kuna ndugu zetu wa Kiibadhi ambao wao hawako kwa Masuni wala hawako kwa Mashia. Maibadhi ni madhehebu katika madhehebu za Kiislamu zinazokubalika. Sasa ukirudi ukatazama katika nchi za Kiislamu utakuta kwamba pametajwa hapa katika mkusanyiko wa nchi zinazoitwa OIC. OIC, Organization of Islamic Conference. Huu ni mkutano hufanyika kila mara wa nchi za Kiislamu ambazo zinakuja kuzungumza masala mbalimbali ambayo yanayotakiwa Waislamu kuyajua. Sasa tazama nchi hizi hapa, mimi napenda tupelekane kimataifa. Tatizo kubwa tunaloliona siku hizi kwa wanaoitwa mashehe na maustadhi ni kwamba hawataki kuzingatia masala ya kimataifa, wakataka kujiuliza maswali. Hii OIC imeundwa nchi, sio madrasa jamani, eh? Au sio sijui vikundi vya watu huku na huku. Hizi ni nchi zimeundwa, kamati imeundwa ya nchi zikutane kwa ajili ya kutazama masuala ya Uislamu duniani. Sasa katika nchi hizo ambazo zinapatikana katika sehemu mbalimbali humu duniani, Irani ni moja katika nchi zinazohusika katika mkutano huo wa OIC. Irani inaitwa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, majority ya wananchi wake ni Mashia Ithna Asharia,